Ya 8 ya historia yetu ambayo tumeipa jina la Saluni kwa sababu tukio, yani aliyekuwa anasimulia story alikuwa Saluni. Basi kwa ikawa hivyo, mume wangu alikuwa ni mtu kama aliyechanganyikiwa. Sasa mimi nikawa najiuliza kitu kimoja. Yes, alikuwa anipendi. Ameniacha. Sasa hizi vurugu zote zilikuwa za nini? Ila yeye ukimuuliza anakwambia nataka watoto wangu. Yaani kama hataki kurudi nyumbani, anipe mimi watoto wangu wote wawili. Lakini hao watoto hao walikuwa kiumwa aende hospitali kuwaona. Watoto hao wakati nataka kujifungua mwingine ndo alinifanya nikajifungue mimi kabla ya siku ambazo za uchungu. Sasa nataka nini? Basi sasa yaani unajua si niseme hivi. Unajua nilikuwa naishi mafichoni lakini mimi nilikuwa si mhalifu. Yaani naishi mafichoni kabisa. Watu wangu nawaficha. Basi. Sasa baadaye wakati naishi pale kwa yule rafiki yangu, sijui alijuaje. Nakumbuka tu nilipigiwa simu kwamba rafiki yangu, mume wako nimemuona anakuja hapo, kimbia haraka. Nikawachukua watoto wangu nikatokea mlango wa nyuma. Jamani, kulikuwa kuna kigeti kidogo, yani nyumba ilikuwa na mageti mawili ile, nikatokea geti ya nyuma, niliondoka nikakimbia. Sasa unajua, sasa nimeshatoka kwa nyumbani, nimeshaenda kwa rafiki yake mama. Aya, nimeenda kwa rafiki yangu, sasa naenda wapi sasa? Yaani sasa na zile sasa naenda wapi? Yaani hifadhi sasa zikawa zinaisha. Alafu na pia na rafiki zangu na wenyewe wakimsikia mume wangu jinsi alivyo akawa hataki kunipokea. Nikaona hapa pona yangu mimi nirudi nyumbani. Sasa wakati nawaza kwenda nyumbani, ni pona yangu eti nirudi nyumbani. Jamani, naangalia nyuma, mume wangu anakuja na gari lake. Nikaona hapa hamna. Nikasema ngoja niingie njia ambazo sio za nini. Nikapita, maana ana gari. Si akaniona bwana. Akashuka kwenye gari. Nilianza kukimbia na watoto wangu. Jamani, sijawahi kukimbia kama siku nilikimbia. Nimefika hivi barabarani nikaambia bajaji, nilidandia bajaji, niambia simama simama. Nini dada? Nikamwambia tukaingia na watoto wangu, nikamwambia nipeleke kituo cha polisi chochote kile. Nipeleke kituo cha polisi. Basi bajaji akaanza kunini. Kwa mume wangu alivyokimbia, alivyofika sehemu ambayo alivyoniona sasa naondoka. Sasa ukumbuka gari alikuwa ameacha nyuma. Kwa hiyo ikabidi arudi kuchukua gari lake. Kwa wakati tumepoteana hivyo. Nilienda kituo cha polisi nikawaelezea. Wakasema ni mume wako kweli na uliolewa naye kwa kupenda? Nikasema niliolewa naye kwa kupenda kabisa. Basi wakasema basi sisi tutaenda kumkamata kwa hili tukio ambalo amefanya sio zuri. Nikasema hata mkimkamata mume wangu anatoka. Mume wangu alikuwa na hela. Yaani ana hela chafu. Kwa haki hata akienda polisi, yaani hata amalizi muda. Unakuta tu ametoka na hamna kilichofanyika, hamna chochote. Kwa hata mimi yani ndio maana hata kupata talaka ilikuwa ni ngumu kwa sababu kwanza hata nikisema niende nikamtafute mwanasheria wangu, yani nilikuwa naamini kabisa anaweza kafanya vivyo vya kufanya mimi nisipate hiyo talaka yangu. Mambo yalikuwa ni magumu. Lakini nakumbuka pale pale polisi kuna mdada mmoja alikuwa hapo, akaniambia pole sana dadangu. Yaani ndoa imekufanya unaishi kama mtu ambaye ni mhalifu sasa. Nitakusaidia. Kwanza si hauna kwa kwenda, twende kwangu. Akanichukua nikaenda kukaa kwake. Akasema nitasimamia utapata talaka. Kwa hiyo ndo alinisimamia, akaanza kunifuatilia kuanzia mwanzo hatua kwa hatua. Mume wangu aliitwa kwanza baraza la usuluhishi, tukaenda hivyo. Nikaelezea na nilikuwa sasa manake na baadaye akaniambia tukusanye na nini inaita, tukusanye na evidence. Kwa hiyo kuna siku pia nilikutanishwa na mume wangu hivi, naye alikuwa hajui, nikaa namrekodi matusi anaongea, alitamka maneno mabaya, kwa hiyo nikaa natafuta zile evidence. Ila nilikuwa pamoja na huyo dada alikuwa ananisaidia. Kwa hiyo tulienda hivyo, baadaye nikasaidiwa, nikaweza kupata talaka yangu. Jamani, unajua talaka ni kitu kibaya eh? Yaani talaka ni kuachanisha ndoa, ni kitu kibaya yani hata kwenye jamii. Unaonekana kwa nini umepewa talaka. Lakini siku nilipopewa talaka na akili kwenye maisha yangu, hakuna siku ambayo nimewahi kufurahi mimi kwenye maisha yangu kama siku ambayo nilipewa talaka. Yaani nilikuwa naona kama nilikuwa gerezani alafu nimetolewa. Yaani nilifurahi sana. Nilipopewa talaka ni maana sasa nimepewa talaka, hukumu ilivyotoka baadaye talaka ikaja ikatoka tayari. Nikamwambia mama, sina hela ya kukaa mjini, nataka nipate amani. Kwa hiyo nilirudi kijijini kwetu, yaani nikaenda kwa babu yangu na watoto wangu, nikaondoka ni nje ya mji.
Nisi nini, maana najua tu kuna kitu kinaitwa watoto wake. Anza kaanza kudai watoto wake. Kwa hiyo nikatoka kabisa. Nilivyotoka, nilivyoondoka huku nyuma akasema hakubali. Watoto wake atawapata. Mimi just imagine mtu anaendelea kugombana. Watoto wangu nitawapata. Nachotaka ni watoto wangu. Mimi mwanamke yule simtaki tena. Nataka watoto. Sasa na mimi wakati huo nataka watoto wangu nibaki nao. Hivyo si unaelewa. Kwa hiyo sasa ikaanza kesi hivyo kwamba watoto wanabaki kwa nani. Kwa hiyo akawa anaenda kusumbua familia yangu, anataka watoto wake. Kwa hiyo nikatakiwa nirudi tena Dar es Salaam ili kesi ianze ya kufuatia kupata watoto wake. Nachoshukuru Mungu, sheria haikuniacha. Watoto nilibaki nao na aliamriwa kutoa matumizi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyosimulia watoto wangu niko nao na anatoa matumizi vizuri tu, na tumeshatengana na ameshaoa mwanamke mwingine na siko tayari tena kuwa naye hata kama akisema turudiane. Nachokumbuka tu alinipitisha kwenye majaribu magumu ambayo sitakuja kusahau kwenye maisha yangu. Msikilizaji, kwa story yetu imeisha hivyo kwamba alifanikiwa kupata talaka lakini haikuwa rahisi. Na hapa penyewe tumefupisha story kwa sababu ningesema nianze kuelezea process alizotumia, jinsi alivyopita pita mpaka kupata talaka hivyo na nini, haikuwa rahisi. Lakini alipata msaada hivyo, akasaidiwa, akaweza kupata talaka yake na akawa huru. Kwa hiyo ni mkasa ambao alisimulia hapo, kila mtu alibaki na pole sana dadangu. Kwa hiyo tulimpa pole sana hapo saluni, tukamwambia pole kwa mikasa ambayo umepitia, kwa kweli ilikuwa ni migumu sana. Kwa hiyo story yetu imeishia hapo. I hope tumejifunza sana. Najua kila mtu amesikiliza, kuna ambao wako kwenye ndoa, ambao wako nje ya ndoa. Mimi sijataja kitu gani ambacho tumefundishwa hapa, yani funzo. Lakini naamini wewe uliyenisikiliza kuanzia mwanzo utakuwa umepata funzo kubwa sana sana. Na pia tu tunamtanguliza Mungu kabla ya kupata hizo ndoa zetu. Tu tunamuomba Mungu atupe familia bora, familia ambazo hazitakuwa na misukosuko, familia ambazo zinaweza zikasababisha kifo cha sisi wenyewe huko baadaye. Kwa wale ambao ni wasikilizaji wangu wa tangia mwanzo, nawapenda sana. Nashukuru sana kwa kufuatia stori zangu. Na wewe ambaye ni mpya, usiache kunifollow. Stori nyingi zinakuja, nyingi sana. Kingine, stori zangu ni za kweli. Ni za kweli. Yaani inaweza kama nimeongeza kitu kidogo, lakini stori ni za kweli. Na kama una mkasa usiache kuniletea nikausimulia.